Kula moto, kula moto, kula moto.
Ai, wewe,
Fire zone. Wewe nani?
huyu unamsaidia nini huyu sasa?
Nani wewe kwanza?
Hapana.
Hapana.
Huyu ukimsaidia hapana.
Amutaki.
No, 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 no.
Amutaki. Ngoja, amutaki.
Hakuna, hakuna.
Hakuna nini?
Huyu usimsaidie huyu.
Kwa nini? Kwa nini?
Ukimsaidia ni tisho kubwa, wacha tu.
Ni tisho.
Si umwache huyu please.
Ni mwache. Mnataka akueje?
Ai, hapana.
Akueje?
Hatutaki hata atumike huyu. Huyu.
Oh, ni mtumishi.
Hayo ni mtumishi yake.
Muliingiaje hapa? Ndugu yake. Uliingiaje hapa?
Nimemtesa na ateseki huyu hata
Umemtesa na nini?
magonjwa hata kwao tunaua tu, kwani wamekufa kila mwaka, kuna kufa mtu wanakufa wao, tufunge boma.
Mumeua wangapi? Wangapi? Mwaka huu mshapanga. Mwaka nani atakufa?
Ndugu yake ataisha ama yeye, magonjwa tu, si tunatuma,
Munawaua na nini? Gani? Mnatuma. Kama huyu sasa ako na ugonjwa gani?
si ndio? Tumeweka tumbo.
Mweka tumbo na kitu kingine? Hiyo tu. Oh, we ni nani mwanzo?
Ni ndugu yake, ni Illuminati.
Ndugu yake. Oh, Illuminati. Muliingia huko. Mumeua wangapi?
Wengi atakufa sababu ataua wenzake.
Huyu mlishapanga kuua. Lini? Atakufa lini? Mulipanga?
Yes, kufa yeye, si hiyo ugonjwa, si hiyo ugonjwa.
Lini? Mtatumia nini? Ugonjwa gani? Hii ya tumbo. Toa hiyo ugonjwa. Fire zone. Holy Ghost fire. Toa hiyo. Toa hiyo. In the name of Jesus. Toa hiyo. Na kifo mtoe kwa hii familia. Pangua mipango ya kifo. Ondoa kifo, ondoa makaburi, ondoa majeneza. Haraka, fanya haraka. Ondoa, ondoa. Kimbia, kimbia mbio, kimbia mbio. Kwa jina la Yesu. Na msirudi hapa. I set her free. Nimeondoa kifo kwa hii familia. And I set you free. Kukombolewa ni kukombolewa kwa wote waliopangiwa kufa. In Jesus name. Habari yako.
Mzuri.
Unaitwa nani?
Susan, kwetu ni Embu.
Umetoka wapi Susan? Umekuanga na shida gani?
Nyumbani kuna shida mingi, kama miaka 5 hivi hakukosangi kukufa mtu almost kila mwaka.
Four.
Last year nimezika watu wawili.
Last year mlizika watu wawili. Na kila mwaka kukosangi mtu wa kufa. Na saa hii kuna ndugu yako mmoja mgonjwa ama something.
Alikuwa asikii vizuri.
Alikuwa sikii vizuri. Na mnajua kule imetoka hiyo mambo ya kifo.
Hatujui sana lakini mimi wanga na suspect brother yangu mmoja.
Kwa nini unamsuspect?
Naonanga tu akiwa sio sawa.
Umekuwa na shida ya tumbo
Kuna vitu nasikianga kwa tumbo.
kwa muda gani?
Ni kama miezi 4 hivi. Ilianzanga kifua ikahama huku.
Inatembeanga ama inafanyaje?
Hizo vitu zinatembeanga ama nasikia ikitumwa, nasikianga ikiingia saa zingine.
Ukija hapo ulikuwa unasikiaje?
Nikikunja kuna kitu nilikuwa nasikia like ka kitu sharp hapa for a duration kama wiki 2 hivi.
Kitu sharp hapa. Na sahi tafuta tu. Hapa hakuna fake miracle. Au shiki. Oh. Wewe unaombanga ama ni mhubiri?
I'm an evangelist by call pastor.
You are an evangelist.
Na nikikunja hapa nilitumwa kwa ndoto.
Ulitumwa.
Nikaambiwa nikunje hapa, nikaona nikifanyiwa deliverance, lakini sijapata muda wa kuona mtumishi, lakini nashukuru Mungu leo kwa sababu nimekombolewa.
Okay. Sasa wewe ndio utatetea hiyo familia.
Amen.
Sitakuambia mambo mengi, lakini wewe ndio utatetea hiyo familia. Kuna kitu kinasumbua watu hapo. Sasa wewe ukuwe strong.
Amen.
Wewe unaweza ukafunga mlango, unaweza kuwa gatekeeper hapo.
Lakini ningekuomba tu jambo moja.
Kwa TV ama unaomba? Okay, inua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, nimekukimbilia,
Bwana Yesu, nimekukimbilia,
unitetee na nyumba yetu.
unitetee na nyumba yetu.
Kila roho ya kifo
Kila roho ya kifo kuanzia sasa
kuanzia sasa tumefunga mlango kwa damu ya Yesu.
nimefunga mlango kwa damu ya Yesu.
Kila madhabahu iliyoinuliwa ya kuua kwa jina la Yesu hautaua tena.
Kila madhabahu iliyoinuliwa ya kuua kwa jina la Yesu hautaua tena.
Yesu, ingilia kati na ututetee.
Yesu, ingilia kati na ututetee.
Father, I thank you. Asante kwa sababu familia hii kutoka leo roho ya kifo haitaitawala.
Hiyo mlango imefungwa kwa damu Yesu. Na wewe muuaji unayeua, upanga wa Mungu iko juu yako, hautawaua tena. Ukiondoka hapa uende, Mungu akuinue, akutumie, ukawatetee ndugu zako. In Jesus name.